Imeripoti hadhara ya watu 30,000 katika sherehe ya Jamhuri katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo baada ya kufahamu ahadi aliyotoa Rais William Ruto kwamba kila Mkenya atakayehudhuria hafla hiyo atapata ufadhili wa serikali wa masomo bila malipo, yani scholarship, kozi zenye masomo 16 katika chuo kikuu cha Arizona huko Marekani. Ahadi hiyo ilitimia na Wakenya wengi walijisajili huku wakiwa na matumaini ya kufaidika kutokana na mpango huo, hususan kupata ajira ya kujikimu. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Wengi waliohudhuria hafla ya 58 ya Jamhuri hii leo walikuwa na matumaini kwamba watapata udhamini wa mafunzo mtandaoni kama alivyoahidi Rais William Ruto katika kongamano la kiteknolojia na ubunifu la siku ya Jamhuri, na kutaja hafla ya Jamhuri kwa mara ya kwanza kuzingatia masuala ya kiteknolojia katika mikakati ya kuwafikia malengo ya uchumi wa dijitali.
It is now time to keep that promise. There is a QR code near you. Mumeipata? Scan and access the scholarship now. A 16-unit course that would have costed you 100,000.
Punde si punde Wakenya wengi walikuwa mbioni kujisajili angalau mapema ili kujipatia nafasi hiyo ya masomo ya bila malipo. Kwa kufuata taratibu za msimbo wa QR, walielekezwa kwa ukurasa wa mtandao kujisajili katika mpango wa masomo kwa watu milioni 1 katika shule ya Thunderbird wa usimamizi wa kimataifa chini ya chuo kikuu cha Arizona huko Marekani.
We were doubting at first, but so I mean, really doubting. Thomas, I came to confirm. Yeah, it's just regrettable that my children refused to come, but it is the best decision.
Nimeweza kuregister so far na imekuwa successful. Kitu nangoja tu ni confirmation message through my email.
Kando na hayo, Rais Ruto pia aliangazia mipango ya kutoa huduma za serikali kwa Wakenya kupitia mtandao badala ya afisi za serikali.
We are going to have a 100,000 kilometer super highway that is going to be built to enable internet access our homes.
Katika juhudi za kutoa mbolea ya bei nafuu kwa wakulima, Rais William Ruto pia amesema kwamba serikali itasambaza mbolea ya bei nafuu kupitia mpango wa e-voucher. Hafla ya Jamhuri hii leo imekuwa tofauti na za kale, Wakenya wengi wakijisajili kupokea mafunzo kutoka chuo kikuu cha Arizona, Marekani. Je, haya yatakuwa na faida ipi kwa maisha yao katika siku za usoni? Melita Oletenges, NTV, nikiwa uwanja wa kitaifa wa Nyayo, kaunti ya Nairobi.